بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أحبابي في الله، tuendelea tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kujalia sisi kudumu na kuishi katika neema ya Uislamu. Thumma tumshukuru vile vile Allah tabaraka wa taala kutupa neema ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mawdhu'una al-yawm min thamarati tamassuki bisunna, miongoni mwa matunda, miongoni mwa faida ya Muislam kudumu na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'an na akamleta Mtume alayhi salatu wassalam, ili Mtume sallallahu alayhi wasallama atubainishie yale ambayo yaliyokuja ndani ya Qur'an. Ibadallah, kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni muballigh na ni mufassir na ni muwadhih, ni mwenye kufikisha na ni mwenye kubainisha yale ambayo kwamba yanaotutatiza sisi au yale ambayo kwamba yaliyokuja mujmal kupitia sunna zake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na hatuwezi kuifahamu Qur'ani kama ilivyokuja, kama ilivyoteremsha, bila kuregea kwenye mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, bila kuregea kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ni zipi thamara au miongoni mwa thamara, mwa faida anazozipata Muislam pindi anapokuwa yeye anashikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam? Jambo la kwanza, nail mahabbati llahi azza wa jalla wa ghufrani dhunub. Kwanza kabisa, Muislamu anapokuwa yeye anafuata sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, yeye anapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile husamehewa madhambi yake. Nani kati yetu sisi ambaye hayahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bal mahaba yake jalla jalalu, lau umeyapata wewe ndugu yangu, basi ujue hujapata hasara, hata ikiwa watu wote watakuwa ni wenye kukuchukia. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini ndani ya Qur'an kwa yule aliyeshikamana na mafundisho na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, popote alipo, kwa hali yoyote ile ambayo yuko, akashikamana na sunna hizo, anapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na anasamehewa madhambi ya na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu jalla fi ulah, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah anatuelezea ndani ya aya hii akimkhutubia Mtume alayhi salatu wassalam, in kuntum, ikiwa nyinyi, tuhibbuna Allah, mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi munifuate mimi. Ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muwe tayari kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Aya hii maulama min at-tabi'ina wa ghairihim, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri, aya hii inaitwa ayatu imtihan, ni aya ya imtihan kwa wale watu ambao waliodai ya kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawapatia majaribio, akawafanyia mtihani huu ya kwamba ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mfuateni Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Allah, fattabi'uni, basi munifuate mimi, yuhibbukum Allah, Allah atawapendeni. Ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfuateni Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya kufuata Mtume, yuhibbukum Allah, mutapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, nail mahabbati Allahi azza wa jalla, ni kupata mahaba ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Jambo la pili, Allah atawasameheni madhambi yenu. Kwa hivyo hapa kuna mambo muhimu, muhimu mawili. Jambo la kwanza ni kuyapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kusamehewa madhambi. Na hili la kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala ndilo kubwa zaidi, kama alivyosema mmoja katika salafu salih, laisa sha'nu an tuhibba innama sha'nu an tuhabba. Lengo au umuhimu wa jambo si wewe kwamba wapenda, bal la msingi zaidi ni wewe kupendwa. Sasa ikiwa wewe umepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushamaliza kila kitu, ushafika yale malengo ambayo yanayotakiwa ndugu yangu katika imani tuwe nayo. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Jambo la pili, miongoni mwa mambo ambayo na thamara ambazo anazozipata yule mtu ambaye anayemfuata Mtume na kufuata mienendo yake na sunna zake, mudhaafatul ajri. Allah tabaraka wa taala anamuongezea ajri, bimaana thawabu, malipo yanakuwa ni maradufu, yanakuwa ni zaidi, Allah anamzidishia. Haya yalikuja katika hadith iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na wengineo kutoka kwa sahaba Abi Umayya Ash-Sha'bani qal ataitu Aba Tha'labata al-Khushani faqultu lahu kayfa tasna'u bihadhihi al-aya? Qala ay aya? Qultu qawluhu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Asema Abi Umayya akitusimulia ya kwamba alimuendea Aba Thalaba al-Khushani akamuuliza, wewe kaifa tasna'u bihadhihi al-aya, yani aya hii waielewa vipi, waifahamu vipi? Qala, aya gani? Akauliza. Asema ni aya hii Allah anapotukhutubia ndani ya Qur'an, enyi mulioamini, alaikum anfusakum, mujilazimisheni na kuzichunga na kuzilinda nafsi zenu. Qal, akasema, ama wallahi laqad sa'alta anha khabira, hakika wewe umeuliza mtu aliye na khibra, mtu aliye na ujuzi na aya hiyo. Asema ya kwamba sa'altu anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu aya hii. Faqal, akasema, bal i'tamiru bil ma'ruf watanahau 'anil munkar hatta idha ra'aita shuhan muta'a wa hawan muttaba'a wa dunyan mu'thara wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi Fa'alayka bikhassati nafsik wada'i al-awam fa inna min waraikum ayaman as-sabru fihinna mithlu al-qabdi 'ala al-jamr lil'amili fihinna mithlu ajri 50 rajulan mithlu amalikum. Qala Abdullah ibn al-Mubarak wazadani ghayra Utba qila ya Rasul Allah ajru 50 minna au minhum qal bal ajru 50 minkum. Sikilizeni hadithi hii adhim. Alipomwambia Abi Umayya Ash-Sha'bani, akamuuliza Aba Tha'laba Al-Khushani kuhusu aya hii, akamjibu ya kwamba hakika aya hiyo umemuuliza mtu aliye na khibra nayo. Asema nilimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu aya hii, asema bal itamiru bil ma'ruf, muwe ni watu ambao wenye kuamrishana mema, watanahau anil munkari, na ni muwe watu ambao ni wenye kukatazana maovu. Kumaanisha ya kwamba unapoambiwa wewe nafsi yako uilinde, nafsi yako uichunge, nafsi yako uihimili, haimaanishi ya kwamba usimkataze ndugu yako ambaye anayefanya makosa, au usimuamrishe mema yule ambaye kwamba anaacha mema. Maana baadhi ya watu wanapokuwa wao alhamdulillah, Allah amewapa hidaya, Allah amewapa muongozo, wao huona ya kwamba basi mimi maadama niko sawa, ndugu yangu yule anayepotea sifai kumkataza. Hapana, hujaongoka bado, hujaongoka bado, kama alivyosema Ibn Abbas wa ghairihim radiyallahu ta'ala anhum, asema bal amrishaneni mema, Mtume alayhi salatu wassalam, na mukatazane maovu. Hata ukiona raaita shuhan mutaa, mtu ambaye ni bakhili anayetiiwa, ukamwona mtu ambaye bakhili anayetiiwa, asli ya mtu bakhili hatuiwi, lakini lau ikafika daraja hiyo, wa hawa muttabaan, na ukaona hawa na matamanio ya nafsi ni yenye kufuatwa, kwamba watu wanatanguliza na wanaenda kwa mujibu wa yale ambayo wanaoyatamani wenyewe. Wa dunia mu'thara, na dunia watu wakawa wanaipenda. Wallahu almusta'an. Na haya ni katika maradhi ambayo makubwa, kama Allah tabaraka wa taala alivyotuelezea ndani ya Qur'ani, miongoni mwa mambo ya dunia watu wanaoyapenda kama mali, watuhibbuna almala hubban jamma, mapenda mali kupindukia. Wallahu almusta'an. Na mu'min anatakiwa mali hiyo anapokuwa anayo, Allah amemruzukia, awe ni mwenye kuitumia mali hiyo kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe mali hiyo ni sababu ya kupata ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dunya mu'thara, na dunia ambayo watu wanakuwa wanaipenda zaidi. Wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na ikafika wakati ambapo mtu anaiona rai yake ndiyo hiyo hiyo, anavutiwa na rai yake, hataki kusikiliza rai ya mwingine. Na haya ni katika matatizo katika mujtama. Ikiwa unapokuwa katika mahali wewe una fikra, una rai, hutaki kusikiliza mwenzako, hutaki huenda rai yake ikawa ndiyo sawab na rai yako wewe ndiyo khata, hiyo la shaka ni jambo ambalo ni makosa. Au yule mwenzako akaona rai yake ndiyo sawab, wewe ndiye ambaye ni mkosa. Wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi khassati nafsik. Sasa wakati huo yakifika, wakati huo yamefika muda huo ya kwamba watu sasa wanamtii bakhili, watu sasa wanatanguliza matamanio yao, watu sasa rai yake ndiyo hiyo hiyo, basi hapo jilazimishe na nafsi yako mwenyewe. Sasa ilinde nafsi yako, lakini kabla ya hapo amrisha mema, kabla ya hapo kataza maovu. Wad'i al-awam, na uwache awam nnas, usiwasikilize wala usifuate maneno yao. Fa inna min waraikum ayaman, kwa kuwa mbele yenu huko mnakokwenda kuna masiku na kutakuwa na mitihani na kutakuwa na majanga na kutakuwa na fitani mbalimbali.
Asabru fihinna, kufanya subra wakati huo, mithlu alqabidh ala aljamri au alqabdhu ala aljamri, mfano mwa kushika kaa la moto. Unaposhika kaa la moto huwezi ukazuia mkono wako au ukafunga mkono wako, bal utakuwa ni mwepesi na haraka sana ukaliachilia. Hivi ndivyo ambavyo mitihani na misukosuko na ibtila itakayokutupata, na ambapo bado mitihani hii inaendelea. Alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri. Wakati huo ukifika, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, lilamili fihinna, atakayefanya kazi bimaana msimamo katika sunna. Hii ndio maksudi yake. Yule atakayekuwa hata watu wakamkhalifu, hata watu wakamtenga, akasimama kidete juu ya kuinusuru sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, mithlu ajri 50 rajulan mithlu amalikum. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mfano mtu huyo ajri zake atapata ajri za watu 50 kati yenu nyinyi. Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala katika riwaya aliyoipokea anasema, wazadani ghaira Utba, na akanizidishia mwingine isiyekuwa Utba. Qila ya Rasul Allah, kwamba Mtume ameulizwa, ajru 50 minna au minhum, haya malipo ya watu 50 atakaoyapata huyo atakayekuwa na msimamo wakati huo, hizi ajri 50 ni katika watu wetu sisi ama ni katika watu wao? Akasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bal ajru 50 minkum, bal atapata ajri ya malipo ya watu 50 kati yenu nyinyi, ay masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ayuha almu'minuna ibadallah, min thamarat at-tathabbut wa luzum as-sunna, miongoni mwa matunda, miongoni mwa faida za Muislamu kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya faida ya kwanza ambayo ni kupata mahaba na maghfira ya Allah tabaraka wa taala, na faida ya pili ambayo tumeitaja ni kupata ajri, kuongezewa malipo yake yakawa ni maradufu. Faida ya tatu, alhidayatu wattawfiq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuongoza katika njia ya sawa, hukuongoza katika njia sahihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa taufiki katika hilo. Allah hukuongoza na hukuwafikia katika hilo. Dalili ya maneno haya, kwa kuwa hidaya iko aina mbili. Kwanza, kuna hidaya ya mtu kuoneshwa haki akaelekezwa haki, na kuna hidaya ya kuwafikiwa kuibaki katika haki. Na hii imejumuika kama wanavyosema maulama wa tafsiri kwenye aya maarufu tunayoisoma mara nyingi, mara 17 katika sala za faradhi, ihdina sirata almustaqim. Wanasema maulama wa tafsiri ya kwamba aya hii imechanganya, imekusanya baina ya hidaya hizi mbili, hidayatu tablighi wal irshad wa hidayatu tawfiq, uongofu na hidaya ya kuongozwa na kuelekezwa katika njia sawa, na hidaya ya kuwafikiwa katika njia iliyo sahihi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akithibitisha au akitubainishia suala hili la kwamba anaifuata mtume akaenda sambamba na muenendo wa mtume alayhi salatu wassalam, basi huwafikiwa na huwa katika njia ya sawa. Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu, ya kwamba ikiwa nyinyi mutamtii Mtume alayhi salatu wassalam, wa in tuti'uhu ay wa in tuti'u Muhammad, ikiwa mutamtii Mtume alayhi salatu wassalam kwa kufuata yale aliyowaamrisha na kuyaacha yale aliyowakataza, tahtadu, basi mutapata hidaya, mutapata uongofu. Warawa Muslimun fi sahihi, na alipokea Imami Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman falyuhafidh ala haula'i as-salawat hina yunada bihinna fa inna Allah shar'a linabiyikum sunan al-huda wa innahunna min sunan al-huda walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallifu fi baytihi lataraktum sunnata nabiyikum walau taraktum sunnata nabiyikum ladhalaltum. Asema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ambayo au Abdullah ibn Mas'ud afwan radhiyallahu ta'ala anhu asema man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima, yule ambaye litamfurahisha, yule ambaye jambo hilo litamtia furaha, atalipenda kesho mbele ya Mwenyezi Mungu akutane na Allah tabaraka wa taala akiwa yeye Muislam, falyuhafidh ala haulai salawat, basi ajikakamue juu ya kuhifadhi hizi sala tano, ashikamane nazo, si kusali tu, la, anazisali kwa wakati wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini katika sifa zao, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na katika aya nyingine walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, ni wale ambao wenye kuhifadhi sala zao. Na maana ya kuhifadhi sala zao ni kuzisali kwa wakati wake. Maana ya kuhifadhi sala zao ni kuzisali wanaume jamaa kwenye misikiti. Maana ya kuhifadhi sala zao ni kuhudhurisha nyoyo zao kama viwiliwili vao vilivyohudhuria katika maeneo wanaposali. Falyuhafidh ala haulai salawat. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waumini katika sifa hiyo ya kuhifadhi sala, kisha mwisho Allah akamalizia akisema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watu hao ndio watakaoirithi Firdaus, pepo ambayo ndiyo daraja kubwa katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuelezea Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba yoyote ambaye anayemuomba Allah amjaalie pepo, amuombe Allah amtie katika Firdaus, kwa sababu ndiyo a'la daraja fil janna. Ayuha almu'minun, asema ahifadhi sala zake pindi zinapohitwa au watu wanapohitwa kwenda kuzitekeleza. Unaposikia hayya ala sala, hayya ala alfalah, fa inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharaa linabiyikum sunan alhuda, amesharaisha kwa mtume wenu sunna ambao ni mwongozo, ni hidaya, ni uongofu. Na katika mwongozo huo, katika uongofu huo ni kukamilisha hizi sala na kuzisimamisha na kuzihifadhi. Wa innahunna min sunanil huda walau annakum sallaytum fi buyutikum, na lau nyinyi sala hizo mukawa ni wenye kuzisali majumbani bila udhri yoyote ya kisheria, kama yusalli hadha almunafiq, kama anavyosali mnafiki huyu, kuonesha ya kwamba mwanamume yoyote anayesali kwake nyumbani ilhali muadhini anamsikia bila kwamba kuna dharura yoyote ya kumzuia asiitekeleze, ni katika sifati almunafiqin, kama alivyosema Ibn Mas'udi katika kauli nyingine akisema ya kwamba walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiq, tulikuwa tukiona kati yetu sisi ya kwamba yule anayetakhallaf, anayeacha sala za jamaa, huyu ni munafiq. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, au asema Abdullah ibn Mas'ud akielezea, kama yusalli hadha almunafiq fi baitihi lataraktum sunnata nabiyikum, basi mungeliacha sunna ya mtume wenu.
Walau taraktum sunnata nabiyikum ladhalaltum, na lau mutaacha sunna ya mtume wenu basi mutapotea. Kuonesha ya kwamba yoyote anayetakhallaf au anayeacha sunna za mtume, ikiwemo katika sunna za mtume alayhi salatu wassalam ni kuhifadhi swala tano, huyu anapotea. Wallahu almusta'an. Jambo la nne katika mambo ambayo anaoyapata yule ambaye kwamba anayeshikamana na sunna za mtume, an-nutqu bil hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjaalia ya kwamba lolote analolizungumza, maadama anaongea maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, anafuata, hakimbii huku wala kule, Allah humjaalia ni mwenye kuongea na kutamka maneno ya hikma. Qala Abu Uthman Al-Hairi, man amara sunnata ala nafsihi, asema yoyote ambaye anaishikamana na kuidhatiti nafsi yake juu ya kushikamana na sunna, amara au qada, au akaiongoza nafsi yake ya kwamba ni nafsi yenye kupenda sunna ya mtume na kufuata sunna ya mtume, qaulan wa fi'lan, maneno na matendo, nataka bilhikma, Allah tabaraka wa taala humjaalia mtu huyo anapoongea anaongea maneno ya busara, anaongea hikma. Waman amara alhawa ala nafsihi, na yoyote ambaye anaiongoza nafsi yake juu ya matamanio ya nafsi, juu ya hawa yake, lolote linalokuja katika akili yake au kichwa chake, au amesikia fulanun wa allan amelizungumza, basi ndilo analokwenda nalo, hata likakhalifu maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Waman amara alhawa ala nafsihi qawlan wa fi'la, na yoyote ambaye anaiongoza na kuiguide nafsi yake juu ya hawa, nataka bilbid'a, mtu huyu la shaka anaongea maneno ya uzushi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasoma aya hii, hadha alalim rahimahullah Abu Uthman akasoma qaulullahi ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mutamtii mtume alayhi salatu wassalam, basi mutapata uongofu, uongofu katika maneno, uongofu katika matendo. Ndugu zangu katika iman, na haya yako wazi kabisa. Wangapi katika vikao vyetu au miji yetu au majumba yetu ambao kwamba wanasharisha na kutamka maneno na kuongea na pengine husambaza katika vyombo vya habari na katika alat mbalimbali, wasail tofauti, sala maalum au radi maalum au dhikri maalum au jambo maalum, wakasema ya kwamba watu walifanya hili, ukilifanya hili utapata kadhaa, sala hii ukisali eti utasamehewa zile sala ambazo kwamba hujazisali mwaka mzima uliopita, wa ghairiha. Haya yote kwa nini? Kwa sababu amaru ala anfusihim bilhawa, wakaziongoza nafsi zao juu ya hawa. Lakini lau hakikatan wangelishikilia nafsi zao wakaongoza nafsi zao juu ya sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, Allah angeliwapa taufiki wakaongea hikma. Namalizia kwa kuwanasihi na kunasihiana kwa sote, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutangulize maneno yake na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam bifaham salafu salih. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma irfa' 'anna al bala'a wal waba'a wal qahta wal marad عن بلدنا هذا خاصة وعن جميع بلدان المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.